Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu watazamaji wetu, tuko katika kipando tunaelekea katika mji wa Mkata, katika kata ya Mkata, na leo tunafanya ziara maalum kwa sababu ya mambo ya kimadrasa. Huu ni uongozi mzima wa wilaya ya Handeni, tunakwenda Mkata kwa sababu ya usimamizi wa masala ya madrasa, kwa sababu alilmu hayatu lislam wa imadu liman, anasema Mtume kwamba ilmu ndiyo uhai wa Uislamu na ndiyo nguzo ya imani. Kwa hiyo kutokana na hilo basi, ngoja kwanza nimtafute Maulana Sheikh Abubakar Ibni Mahalo Mwenjuma Mahalo aweze kuelezea kuhusiana na kadhia ya msafara huu. Sheikh Abubakar, popote ulipo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Sheikh Bakari, unamwambiaje mtazamaji kuhusiana na habari hii ya safari yetu hii?
Mimi nimwambie mtazamaji wetu wa chaneli yetu ile chaneli Hidaya, nasema kwamba tuko katika safari na kwa kweli tunaye dereva wetu mahiri sana Sheikh Muharram bin Ali akiwa barabarani mtulivu kwelikweli. Kwa hiyo mimi nasema tunakwenda katika kuangalia utaratibu wa madrasa zetu kwa ujumla, moja katika madrasa zetu katika wilaya hii ambayo leo ina maonyesho yake maalum kwamba tukaone mwaka jana wameendelea vipi vijana, mwaka leo wameendelea vipi. Kwa hiyo msafara huu ni msafara ambao tunao katika kuangalia madrasa zetu, na hizi ndio kazi tunazozifanya sisi, maisha yetu yanakwisha katika masuala haya ya dini. Kwa hiyo inshallah mimi niseme kwamba tuko katika msafara mzuri kweli kweli. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, watukufu watazamaji, bila shaka mmemsikia Sheikh Abubakar. Kabla sijampelekea jambo hili dereva wetu, shekhe letu, imamu wa kata ile, shekhe wa kata ile ya Kwenjugo, na katibu wa mbunge wa Handeni mjini Sheikh Muharram Ibn Ali.
Nakupata
Katika msafara huu
namalizia, lakini
tunaye Sheikh Jabiri Mjanaheri ambaye kwamba yeye ni imamu wa Masjidi Quba, Masjidi Quba ambayo kwamba inapatikana katika wilaya hii ya Handeni. Sheikh Jabiri, popote ulipo, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Jabiri, una lolote la kumwambia mtazamaji kuhusiana na msafara huu ambao kwamba tunasafiri kwa sababu ya mambo ya usimamizi wa dini labda?
Mimi ushauri wangu au taratibu ambazo zinazosababisha mpaka twende zinajulikana, na katika masala ya dini ni masala mazito kabisa, na kwa sababu hata Mtume Muhammad ametueleza kwamba yoyote ambaye mwenye kujishughulisha na mambo ya dini basi yupo katika njia sahihi.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hapa tulipo, inshallah tupo katika uhai wa dini. Dini ni kusoma ilmu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunakwenda kwa ajili ya kwenda kusikiliza vijana wanapotoa vitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika msafara huu kwa kweli umenoga na umekaa vizuri. Kwa inshallah hayo ndio manufaa.
Ndugu zangu, bila shaka mmemsikia Sheikh Jabir ambaye kwamba ni imamu wa Masjid Quba. Sasa moja kwa moja ngoja nimlete kwenu dereva wetu Sheikh Muharram Ibn Ali. Sheikh Muharram, una lipi la kumwambia mtazamaji kuhusiana na kadhia hii ya mambo haya ya usimamizi wa mambo haya dini?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye anayetuendesha katika safari hii ya kidawa. Kufuatilia mambo ya kiilmu ni mambo ya kidawa, lakini pia ilmu ndio uhai wa Uislamu kama alivyosema Al-Akhi. Lakini pia tuishauri serikali.
Naam.
Serikali yetu tunaishauri kwa sababu dunia yetu sasa hivi imezidi kuharibika. Nchi za magharibi zinatuletea wanawake bandia. Mpaka sasa kuna mmoja ambaye anaitwa Hur, ambaye ni mwanamke bandia, amebandikwa chip, anaongea lugha 99.
Ndio.
Mwanamke huyu Tayari anataka kuletwa nchi za Afrika kuanzia mwezi wa 6. Kwa hiyo na serikali yetu, wako baadhi wanataka watoto wetu wasome mpaka saa 3 usiku, mpaka saa 12 usiku, wasipate muda wowote wa kuingia madrasa.
Aha,
Vijana wasiposoma dini, tutakuwa tumepata hasara kubwa, kwa sababu dunia itazidi kuharibika kwa sababu ya huu utandawazi ambao unaozidi kusambaa.
Tayib.
Kwa hiyo tuishauri serikali itoe muda vijana wa Kiislamu waisome dini.
Naam.
Wakisoma dini watajua huyu huru hafai, watajua nani hafai, watajua nani ana haki ya kutendewa. Kwa hiyo wataishi katika mazingira ya dini ambayo yatatusaidia tuwe na vijana bora watakaoiendesha dini na watakaoendesha nchi yetu kwa salama. Lakini kama vijana hawataisoma dini, wakawa wamebaki na elimu ya dunia peke yao, ndugu zangu, baadaye tutapata mitihani mikubwa ambayo itakuwa tumeitaka wenyewe. Kwa hiyo serikali iangalie kwa
basi hakuna neno ndugu zangu,
jicho la pili kwamba vijana wahakikishe wanapewa muda wa kusoma kwenye elimu hiyo ya dunia, lakini pia wapewe muda wa kusoma elimu ya dini, kwa sababu hata serikali namna inavyoendesha, ikiona kuna jambo limekwama, linarudi kwenye dini.
kwa ajili ya jambo tunamalizia kidogo, halafu nitakapotulia na kutoa taarifa.
Kwa sababu dini ndio nguzo yetu pia tunayoitegemea, basi tuwaacheni na vijana wasome dini ili tupate watu waliokuwa sahihi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atulipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mlivyosikiliza watazamaji, shekhe wetu Sheikh Muharram namna alivyokuwa akishauri serikali hapo, anaishauri serikali, na kwa sababu hiyo watu wote wa serikali, kwa kuwa mnajua kwamba mtu akisoma dini anakuwa ni raia mzuri, huyo hata ukimweka kwenye ofisi akiwa katika sehemu ambazo kwamba ni za kusimamia mapato, huyo hataweza kuiba, kwa sababu hata wakati fulani serikali hanayo, kwa sababu atakuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atasimamia mapato vizuri. Kwa hiyo ni kwamba lazima mtu awe na dini. Akiwa na dini, hata sehemu ambayo hakuna mlinzi, hakuna askari, yeye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hataweza kuiba, hataweza kufanya unyang'anyi, hataweza kufanya utapeli wa namna yote. Kwa hiyo ndugu zangu, kama alivyozungumza Sheikh Muharram, basi inshallah taala kwamba tu Waislamu tuombe, tuiombe serikali, tumuombe mama yetu mheshimiwa sana sana mpenzi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, basi ahimize vipindi vya dini katika mashule ili watoto wale wawe na hofu. Wakiwa na hofu watakuwa ni raia wazuri, watafanya kazi kwa uweledi. Kwa macha hayo, wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.